Hapa Benjamin William Mkapa, na leo wananchi wakiwa na jambo lao, na hapa tunamuona yule mzee wa kubeba nyumba mwenye nguvu za ajabu sana viwanja hivi vya hapa Taifa. Bwana Blaza, kwanza mambo vipi?
Kama kawaida, poa poa.
Mzee wa majungu.
Nimefika leo.
Amefika mjini.
Yani unavyoambiwa mzee wa majumba akiingia hapo akosi neno. Yani unavyoona thamani ya hii nyumba, usajili wa Simba wote waufanye na bado waendelee kusajili, bado hawezi kuikuta thamani ya hii nyumba.
Thamani ya nyumba.
Hii mpya hii.
Hii nyumba mpya kama unavyoiona. Yani nyumba hii, thamani ya hii nyumba, usajili wa Simba wote wajikusanya na kibegi chao na jezi zao zote wauze, hawezi kufikia thamani ya hii nyumba.
Masiara bwana.
Hakuna cha masiara, yani hakuna cha masiara kwa sababu hii nyumba manake huu kama unavyoambiwa jezi namba 6 ilivyosumbua.
Masiala uhalisia unauona.
Alafu mwisho wa siku tumekuja kumjua fundi wa mpira ambaye hajawahi kutokea Tanzania.
Skudu.
Huyo Skudu Makudubele hatari na nusu. Yani na mzungumziaje yani siku ya leo manake ndio maana unavyoona kwanza na wasiwasi huko ndani kutakuwa kumeshajaa.
Unamzungumziaje zaidi Skudu?
Sisi tunabakia nje hapa tunabaki kubunga bunga. Watu wengi wanatamani kwenda kuangalia mpira. Watu wengi wanatamani kwenda kuangalia burudani, watu wengi wanatamani kwenda kuangalia soka la leo ambalo halijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Kwanza leo kuna burudani za kutosha haijawahi kutokea Afrika nzima. Washabiki walioko majumbani waendelee kujikusanya kusanya, waje uwanjani huku waje kuangalia burudani za kutosha. Huyo Skudu ana balaa. Huyo Mbappe mwenyewe naye ana balaa. Kuna watoto wamezaliwa wapi hapo jamani? Wewe unasema mtoto hana nidhamu, mtoto mwenye nidhamu amekuja kwetu. Ana balaa, anapiga tizi usiku na mchana. Mpaka kocha mwenyewe anashangaa. Huyu ndo huyu huyu au nani?
Wape siri nani wewe?
Huyo ndo huyo huyu au nani?
Nani?
Oh, huyu ana mtukutu, si nini?
Walitaka kumwaga.
Mtukutu atamzidi yule BMW 3. Huyu hapa anaitwa nani? James Mkude. Yupo ndani leo anaenda kuonyesha ufundi wake. Na huyu bwana, na kuibia siri, huyu anaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Huyu anaingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Bosi namba 1 cha?
Yaani wewe moja kwa moja. Hakuna cha kusubiri, hakuna cha kujaribisha. Alafu ninachotaka kukwambia, yani sisi mtoto akiondoka kwetu arudi tena. Sisi aturudii darasa. Yaani mtoto mwenye akili huwa arudiki tena nyuma kwanza na upya. Anaenda mbele. Akisha perform, wewe unawezekanaje mtoto kafika chuo kikuu, hapo anatoka chuo kikuu anakuja tena kuanza darasa la kwanza? Wewe uliona wapi hiyo? Wewe uone kama tunapigwa? Wewe mtu msimu uliopita yupo hapa, hajawahi kucheza, hajaiona Maji Maji ya Songea, hajaiona Ndanda, hajaiona Kagera Sugar, hajaiona Mtibwa. Leo hii unakuja unaweka kifua mbele, unasema eti tumesajili. Umesajili nini? Msimu uliopita alikuwa wapi? Alikuwa mlemavu yule.
Zungumzia chiwe.
Mimi nakuzungumzia wewe, manake nakwambia hivi, waeleze hao ndugu zako. Huyo mtu msimu uliopita hizo timu ndogo ndogo kuziona, yani manake rank yake ndio ile tu. Sasa tunataka tuwaonyeshe huko Mkwakwani Tanga kitachoenda kutokea. Yani wajipange. Wajipange, si kambi yetu ni ile ile, Avic Town Kigamboni. Wao waende kule, sisi kikombe, yani kikosi chetu sisi cha kuchukua makombe. Yani wao kikosi chao wajitahidi waje kupambana na sisi wapate sare. Waje kupata sare kwetu sisi. Na sisi au ukizungumzia kibegi waliomba na wao wavunje rekodi, wazindulie Ikulu kwa mama. Sasa mama kama wanavyomjua, mama ni mzalendo. Mama ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri. Mama kama unavyoona katusindikiza kule Ikulu, ndo klabu pekee ya kwanza Afrika, si tuseme na duniani, Yanga pekee yake kuzindulia jezi Ikulu.
Akiwa na marais watatu.
Haijawahi kutokea na marais wake. Dunia nzima tuseme Yanga imepewa kipaumbele na kipaumbele ambacho hakitatokea na hakitavunjwa rekodi na timu yoyote. Kwa sababu tutabakia kuwa wa kwanza kama tulivyozaliwa katika timu hii, tumekuwa wa kwanza sisi, wengine wote hao ni wadogo zetu, wengine wote ni watoto zetu.
Wao walijua jezi zao mbovu, ndio maana wamezindua polini.
Wao walijua, ndio maana mama akawapa ushauri, jamani, mlima Kilimanjaro mwende mkazindue jezi. Sasa jezi na kibegi, watu wanakimbilia kibegi, jezi zina thamani kuliko kibegi.
Walikitupa kibegi wakakimbia kibegi.
Yaani jezi imewekwa kule, kibegi kimewekwa huku. Watu wanaonyeshwa kwenye clip wanakimbilia kibegi, wanakimbilia kibegi.
Wanaikataa jezi wanakimbilia kibegi.
Hiyo siri nimekuibia, usiwaambie watu. Alafu jezi wamekopi vibaya, mwenye jezi yake ataenda kushtaki.
Kwa nani wewe?
Jezi zetu sisi huwa hazifanani na jezi zozote. Yaani tukitoa mbaya zetu, tukitoa nzuri zetu. Sisi hatutaki kuangalia nzuri ya nani tukopi ili tuige. Sisi jezi zetu ni mifano ya kuigwa Afrika Mashariki na Kati yote tunapoizungumzia na duniani. Tukitoa jezi kila mmoja anaipenda. Hauwezi kuitoa kasoro ya njano, huwezi kuitoa kasoro nyeupe, nyeusi, huwezi kuitoa kasoro jezi yoyote ya Yanga. Jezi
Sasa hapo unamzungumzia nani aliyekopi na kupesi kama?
yani wewe angalia ile jezi ya blue.
Azamu hujaona?
Iangalie jezi ya blue, hapo ndo utapata majibu.
Kwani tupepese macho.
Ukiangalia jezi ya blue utapata majibu.
Azam,
Utapata majibu. Wewe, yani kumbe jibu nalo. Lakini sisi tunachotaka kukuambia, sisi hatukopi na kupesti. Sisi tunatoa vitu chuma baada ya chuma. Sisi hatusajili maplastiki. Sisi leo utaenda kuona kazi humo ndani. Hatujisifiegi sana. Kikosi chetu sisi kinachukua makombe ya ndani, tunaenda kucheza fainali. Fainali tunajua tunaenda kuchezaga. Sio Mkwakwani Tanga. Fainali naitaka ile ile ya kombe tulioliacha uwanjani ile. Wale wajipange, tunalitaka kombe letu lirudi Tanzania.
Kuna nini la kuambia mashabiki?
Ninachotaka kuambia mashabiki, Yanga kama unavyoiona, Yanga ni kubwa kuliko sisi mashabiki. Tupunguze pressure, tuwaamini wachezaji wetu waliosajiliwa katika msimu huu, tumwamini injinia kwa usajili wake, atatufikisha mbali. Hakuna aliyotegemea kama Yanga itacheza fainali kombe la shirikisho hili. Tumefika kule tumecheza fainali. Lakini sasa hivi watu